E bwana, Young Africans wameamua, Young Africans hawataki unyonge. Sasa kubwa zaidi ni baada ya mchezo wa robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ambao ulichezwa pale Afrika ya Kusini katika mji wa Pretoria, ambapo Young Africans walitolewa kwa mikwaju ya penati, mmoja kati ya mchezo ambayo uliteka hisia za watazamaji wengi sana wa soka barani Afrika, lakini pia Watanzania wengi ambao walikuwa wakiutazama mchezo huo, wengi walitoa maoni yao kwa kile ambacho kilitokea ndani ya dakika 90. Tukumbuke ya kwamba Young Africans katika mchezo wa kwanza ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa waliweza kutoa suluhu ya bila kufungana dhidi ya miamba hiyo kutoka Afrika Kusini, lakini mchezo wa marejeano ambao mashabiki wengi wa soka waliamini ya kwamba pengine Young Africans wanaweza kwenda kupoteza mchezo huo dhidi ya miamba hiyo, lakini mambo yakawa tofauti ndani ya dakika 90. Wengi walizani ya kwamba kutokana na Mamelodi kutoa sare ya bila kufungana katika uwanja wa Mkapa, basi wakiwa nyumbani kwao Young Africans watakwenda kuadhibiwa kwa kipigo kikubwa kwelikweli na kutolewa katika michuano hiyo. Mambo yakawa tofauti, japokuwa ya kwamba Yanga walitolewa, lakini dakika 90 zilifanya Yanga kuwa wababe kwelikweli. Dakika 90 zilizofanya mashabiki wa soka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kuchukizwa na kile ambacho kilitolewa na waamuzi katika mchezo huo, na hata wale ambao ni wapinzani wa Young Africans kwa upande wao walisema wazi ya kwamba Young Africans imeonewa katika mchezo huo, na wengine wakikwambia ya kwamba Young Africans ilistahili kupita katika mchezo huo. Ni shuti kali la Stephane Aziz Ki ambalo liligonga chuma ya juu lakini likavuka mstari wa chini na kuwa goli lakini VAR marefali yao waliweza kukataa goli hilo na kusema ya kwamba sio goli. Ni mpaka sasa Afrika nzima wanaijadili Yanga na wanajadili mechi hiyo ya kwamba Yanga imeonewa. Sasa waziri wa Tanzania yeye kwa upande wake baada ya mchezo huo kumalizika akasema ya kwamba Young Africans ina nafasi ya kufanya maamuzi ya haraka mno kuandika barua kwa shirikisho la mpira wa miguu FIFA, limradi kuweza kutoa ripoti ya upangaji matokeo katika mchezo huo. Yaani Mamelodi na marefari wamepanga matokeo na kulazimisha Mamelodi kufuzu katika mchezo huo, kwa sababu goli ni la halali kabisa ambalo Stephane Aziz Ki alifunga katika mchezo huo. Sasa kwa taarifa za ndani ambazo nimezipata ndani ya klabu ya Young Africans zinaeleza ya kwamba uongozi wa Yanga ukiongozwa na rais wa klabu hiyo Engineer Hersi wameandika barua kwa shirikisho la mpira duniani FIFA kushtaki marefari maamuzi ambayo yalitokea katika mchezo huo, lakini pia kushtaki kile ambacho kilifanyika katika uwanja huo baada ya kuzuia baadhi ya watu ambao walijitambulisha ya kwamba ni maofisa wa Mamelodi kulazimisha kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo vya klabu ya Yanga. Yani walilazimisha kuingia katika vyumba vya kubadilishia nguo kwa vya klabu vya wachezaji ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Young Africans wamepeleka malalamiko yao kwa shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA ya kwamba hawakufanyiwa haki katika mchezo huo, na kwa wengi ambao walitazama mchezo huo wanaeleza wazi ya kwamba Yanga hawakutendewa haki kweli, na wengi wanakuambia ya kwamba Yanga walistahili kuvuka kwenda hatua nusu fainali kama tu isingekuwa dhuluma ambayo wananchi wamefanyiwa katika mchezo huo. Tukumbuke ya kwamba rais wa shirikisho wa mpira miguu Afrika CAF ndiyo mwekezaji mkuu ama ndiyo boss tajiri wa Mamelodi Sundowns ambaye kwa sasa hivi amemkabidhi timu hiyo mtoto wake wa kumzaa. Sasa wengi wanakuambia ya kwamba kwa sababu timu hiyo ni ya rais wa CAF, basi ndiyo timu ya shirikisho la CAF. Na maamuzi ambayo yamefanyika katika mchezo huo, marefarii wamepewa mwongozo na uongozi wa juu ambao ndio wenye mpira wao wa Afrika. Yaani maamuzi yametoka kwa uongozi wa juu Nadhani ukisema hivyo unaelewa ya kwamba mwenye mpira wake Presida, kwamba hilo likataliwe. Sasa unaweza ukafikiria kwamba Young Africans wanaandika barua kwenda FIFA, lakini hawaandiki barua kwenda CAF, kwa sababu wanaona ya kwamba wakiandika barua kwenda katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, hakuna msaada ambao wataupata, kwa sababu rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika ndiyo rais wa klabu ya Mamelodi na ndiyo mwekezaji mkuu na bosi mkuu anayemiliki timu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo wanaona ya kwamba wakipeleka malalamiko yao CAF, basi mashtaka yao yatapuuzwa. Na ndio maana Young Africans malalamiko yao wanaipeleka katika ngazi ya juu zaidi ya soka duniani FIFA. Na kama FIFA wataweza kuridhia ya kile ambacho Yanga wamekiandika, kile ambacho Yanga wamekiona hawakufanyiwa haki, basi adhabu kubwa inaweza ikaishushia klabu hiyo ya Mamelodi Sundowns, aidha kutolewa katika michuano hii na nafasi yao ikapewa Young Africans kwenye nusu fainali kwa sababu ya upangaji matokeo, ama lungu lisiwakute Mamelodi Sundowns, lungu likawakuta marefari ambao wamechezesha mchezo huo. Kwa hiyo ukiangalia kile kitu ambacho kimetokea na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, unaweza ukadhani ya kwamba lile ni goli clear, na sidhani kama FIFA wanaweza wakafumbia fumbia macho, kwa sababu lile ni goli limeingia na VAR ilikuwepo uwanjani, lakini wakaweza kusema ya kwamba lile sio goli. Sasa hizo ni baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi baada ya wananchi kunyimwa goli lao ambalo pengine leo wananchi wangekuwa ni watu wenye furaha zaidi Tanzania kama sio Afrika, kwa kufuzu katika hatua nusu fainali kwa mara ya kwanza, tena kwa kuitoa timu ngumu na kubwa Afrika, Mamelodi Sundowns. Lakini dhuluma ambayo ilifanyika imewafanya wananchi wabaki na majonzi makubwa kwelikweli. Wananchi wakate tamaa kwelikweli kwamba msimu huu hawakufanyiwa haki, lakini pia hata msimu wa mwaka jana kwenye fainali ya kombe la shirikisho nao pia wananchi walilalamika hawakufanyiwa haki, lakini pia hakuna maamuzi yoyote ambayo yalifanyika kutoka CAF. Lakini ukiangalia refari ambaye alichezesha fainali ya kombe la shirikisho mwaka jana ndio refari huyo huyo ambaye amechezesha mechi dhidi ya Mamelodi ya marejeano pale Pretoria. Kwa unaweza ukadhani labda yule refari ni refa ambaye yupo kimkakati zaidi, anawekwa katika mechi za mikakati zaidi na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwamba timu za Tanzania zisiweze kuvuka hapa, na ni dhahiri ya kwamba Yanga ingevuka hapo basi ingekuwa ni safari ya fainali moja kwa moja. Bwana mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hicho ambacho kinaendelea Young Africans kuandika barua kuelekea shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika FIFA, tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.